WanawakeLive.
Lengo yangu kufika hapa WadadaCenter ni kuja kutafuta kazi ili kujikimu kimahitaji au malengo yangu binafsi mimi mwenyewe. Swali langu ni hivi, umeenda kwa bosi, umekuta labda anasali dhehebu tofauti na mimi, labda yeye ni Muislamu, mimi Mkristo. Je, kanisani nitaruhusiwa kwenda?
Kama wewe ni Mkristo, utapata mwajiri ambaye ni Mkristo. Japokuwa kuna Wakristo wengine wanasema mimi naweza kufanya kazi sehemu yoyote, awe Mkristo au Muislamu naweza kufanya. Na swala la kwenda kwenye ibada, ikitokea umepata kazi kwa mwajiri ambaye sio wa dini yako, ni kuongea na mwajiri. Kwa sababu tunaamini watu wote wanapenda kwenda kumwabudu Mungu wao. Kama ni Muislamu, anapenda kwenda kufanya ibada zake. Kama ni Mkristo. Kwa sababu hili pia nalo ni jambo jema. Kwa hiyo ninaamini kabisa hakuna mwajiri ambaye atamzuia binti wa kazi kwenda kufanya ibada. Kinachotokea ni kwamba uaminifu unakuwa haupo. Unapewa ruhusa ya kwenda kufanya ibada, unashindwa kuzingatia mazingira yako ya kazi kwamba nikafanya ibada yangu ndani ya masaa mawili matatu ndio nimerudi, nimepewa ruhusa, unakuwa sio mwaminifu. Leo umeenda kanisani ibada ya kwanza inaisha saa 3, lakini wewe utarudi saa 7 mchana. Sasa hiyo inamletea shida yeye kwamba kama nikukuruhusu kwenda ibadani unaenda na haui mwaminifu, basi hakuna kwenda kwenye ibada. Kwa wewe ndo mshawishi mkubwa wa mwajiri wako.
Kwenye bima, ukitoa hela yako ukatoa bima 40,000, hiyo bima inakuwa ya kwangu na mimi na familia yangu au inakuwa ya kwangu peke yangu? Na hiyo bima ni ya mwaka au?
Bima ambayo nimekutajia hiyo 40,000 kutoka CHF. Wao wanasema ni ya mtu mmoja kwa mwaka. Ina maana utakuwa una renew kila baada ya mwaka mmoja. Ehe. Kwa hiyo kuna gharama kidogo kwa yule ambaye anataka ya familia. Kwa maelezo ambayo aliyatoa alisema ni 150,000. Ambayo sasa inakuwa ni ya familia, baba, mama na watoto wako na wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni maamuzi yako.
Kwa majina naitwa Hadija Omari, natoka mkoani Tanga. Natoa shukurani kwa WadadaCenter kwa kunipokea. Malengo yangu ya baadaye, nataka kuwa mfanyabiashara, nataka kufungua duka la vyakula. Swali langu kwa leo nauliza ya kwamba pale labda bosi atakaponielekeza kitu labda kwa kunifokea, inatakiwa nifanyeje?
Kuna wengine wana sauti tu mbaya kama ya kwangu. Naweza nikaa naongea tu kitu jamani kawaida. Dada anagombana. Wako watu wa hivyo. Ndio maana tunasema tukae na mabosi zetu miezi miwili mitatu, tusomane tabia. Bosi akusome tabia, we umsome tabia. Umjue ni mtu aina gani, hapendi nini na yeye akujue. Ndani ya hii miezi miwili mitatu utajua hii sauti yake tu ni ya amani. Hii sauti yake tu ni ya kawaida, ndio alivyo, ndio maumbile yake. Sisi tumeelewana?
Labda wakati nampa mtoto chakula akawa anakataa kula.
Tafuta namna nzuri ya kumfanya mtoto apende chakula, asikupe wewe shida, maana wewe ndio unamlisha. Uwe mbunifu dada, uwe mbunifu. Weka chakula hapo mezani, njoo tule wote. Ukila anakupa zawadi. Japokuwa uongo ni dhambi, maana wanamalizaga kula na hatuwapi zawadi. Si ndio jamani? Lakini tafuta mazingira ambayo unajua wewe kwako yatakuwa rahisi, atamfanya mtoto apende kula.
Kwa majina naitwa Rose Gabriel, ni mwenyeji wa Dodoma. Nimekuja hapa kuweza kupambana na kufanikisha malengo yangu. Nina mpango wa kuja kufanya biashara, nina mpango wa kuwa na suka, yaani kama saluni kufungua vile. Swali langu, kwa mfano bosi akawa na tabia hizo za kupenda wanawake wa ndani, kwa mfano akikuhitaji kama hivyo, utafanyaje?
Changamoto kama hizo zipo kwa sababu sisi ni watoto wa kike. Na wanaume wengi sifa yao kubwa ni kutamani. Haijalishi una urembo wa ndani, una urembo wa nje, ni mzuri kiasi gani. Wana hiyo tu hulka ndani ya kuwa na matamanio. Kwa hiyo sisi wote hapa tunajitambua. Tuna miaka 18 na zaidi. Kwa hiyo cha kufanya, mazingira kama hayo yanapojitokeza kwako, maana hayajitokezi ghafla. Yaani hayaji tu ghafla baba akakuita chumbani, a. Yanaweza yakaanza na viashiria mbalimbali. Kwa hiyo wewe kama mtoto wa kike unatakiwa uwe mjanja sana kwenye kunote kwamba haya mazingira mwisho wake nini. Kaja leo baba akakuletea pipi. Wengine wote hajawaletea. Kwa sababu si ni dada unafikia na kuteka na vitu vikubwa. Wala hata sio vitu vikubwa. Kaja na chocolate. Anakupa kwa siri. Wengine wasijue, wengine wasione. Umefungua tu geti kashuka shika haraka haraka mama asione. Na wewe unapokea haraka haraka na kweli unaficha unaenda kula chumbani. Jua anaanza kukupandia mbegu fulani. Ili mwisho wa siku akija kukushika hata sehemu zako za maziwa, Sehemu zako za makalio, hautashtuka kwa sababu mlishaanza kuzoeshana kidogo kidogo. Kwa hiyo moja kwa moja bosi wako atakapoonesha mazingira yoyote yanayoashiria mwisho wa siku hapa kuna kutakana kingono au kubakwa kabisa, anza kuyakataa mwenyewe.
Mimi kwa majina yangu naitwa Eva Ashel. Shukrani zangu za dhati kabisa ziwaendee WadadaCenter pamoja na Joyce Kilia. Kwanza kabisa ningependa kutoa malengo yangu ambayo yalinifanya nishawishike kuja kufanya hii ajira. Lengo langu la kwanza kabisa ni kufungua TV ambayo itasaidia wananchi na taifa kwa ujumla kupata taarifa mbalimbali ambazo zinaenea za kimataifa na taifa kwa ujumla. Malengo yangu ya pili ni kujiendeleza kielimu, kwa sababu mimi na kipaji cha kutangaza, natangaza, lakini nikiangalia nimefanya sehemu mbalimbali hiyo issue ya utangazaji, lakini nimejikuta nashindwa kufikia malengo yangu kutokana na kiwango cha elimu. Serikali imetoa taarifa au sheria kwamba mtu yeyote ambaye anahitaji masuala mazima ya journalism anatakiwa awe na kiwango cha elimu ngazi ya angalau diploma, lakini nikiangalia mimi nimesha certificate, so najitahidi kufanya ajira hii ili niweze kupata ada kuniendeleza kimasomo then nitimize malengo yangu. Nashukuru sana. WadadaCenter zimetisha kinoma noma.
Bwana